Subscribe, like na
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Wa a'udhu billahi min sharri nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad. Salli ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu Allah azza wa jalla fi muhkam kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa qala azza min qa'il, dhalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa qala amirul mu'minin alayhi afdalus salatu wassalam, yatiru almar'u bihimmatihi kama yatiru at-ta'iru bijanahihi. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa maulana amirul mu'minin alayhi salam. Kama nilivyosema awali, darsa zetu za msingi ni kuhusu elimu za Qur'ani, lakini tuna ombi tuliloombwa kutokana na mada mbalimbali katika maeneo mbalimbali tuliozungumza, tuyazungumze kwa mtiririko kidogo. Na kwa hakika ni vizuri sana katika darsa zetu na mawaidha yetu kuzungumza kile ambacho watu wanakihitajia, na hasa ikiwa ni kitu kinachohusu ule mustakbali wao, maisha yao, au kuleta mabadiliko kwenda katika hali ambayo ni bora zaidi. Kwa hivyo basi, huu mfululizo tutakaoenda nao siku kadhaa katika Jumamosi na Jumapili, kisha turudi katika darsa zetu za msingi, utakuwa unahusu kichwa cha habari, kichwa cha mada kinachosema mafanikio na faraja katika maisha. Mafanikio ni jambo liko wazi maana yake. Faraja nimekusudia kile kinachoitwa katika lugha ya Kiarabu as-saada au happiness katika lugha ya Kiingereza. Na hii ni kwa sababu binadamu wote katika mbio zao wanakimbilia kupata mafanikio na kupata faraja. Haya ndio majibu ya mukhtasar kwa mtu yeyote yule. Kwa nini unakwenda mbio kutafuta elimu? Kwa nini unakwenda mbio kutafuta mali? Kwa nini unakwenda mbio kutafuta gari nzuri, mke mzuri unayempenda, au mume mzuri ikiwa wewe ni mwanamke? Kwa nini watu wanafanya tafiti mbalimbali kuendeleza miundombinu ya usafirishaji, ya mawasiliano, ya majengo na mfano wake? Ni kwa sababu wanataka mafanikio na hatimaye wapate saada, yani faraja katika maisha yao. Kwa hivyo sote tunakubaliana hilo, na ndiyo hamu yetu kubwa katika maisha haya. Hakuna asiyetaka mafanikio, hakuna asiyetaka faraja, bali ndiyo kilele cha malengo. Lakini suali la msingi ni kwamba, je, binadamu wote wanakubaliana kwamba faraja inapatikana vipi? Njia za kuiendea ile faraja Njia za kuendea mafanikio, alfalah, annajah. Binadamu wote wanakubaliana? Tabaan wanatofautiana. Wanadini wana mtazamo wao, masekularisti, watu wanaotenganisha dini na maisha, na wao pia wana mtizamo wao katika hilo. Labda tutaje haraka haraka mitazamo mitatu. Mtazamo wa kwanza ni kwamba mtu ukipata venye kurahisisha maisha, ukipata mali, ukipata cheo, ukipata elimu kubwa, ukipata mke mzuri, ukipata nyumba nzuri, kipando kizuri, mji umepambika vizuri, mazingira ya afya yanakuwa ni mazuri zaidi. Kuna watu ambao maana ya mafanikio ni kupata hivi: upate fedha, ni tajiri mkubwa, cheo, nafasi na heshima katika jamii, na hata maendeleo kwao yana maana hiyo pia. Na hawa kwa bahati mbaya ni wengi sana duniani wanaoamini kwamba mafanikio ni hayo. Ataua, ataiba, atapokonya, atalaghai, si hoja. Hoja ni kwamba na yeye atafikia pale ambapo wamefikia wale anaotamani kuishi maisha kama yao. Huu ni mtazamo wa kwanza. Mtazamo wa pili kuhusu mafanikio ni ule wa watu walioipiga teke dunia. Kuvaa vizuri kwake si muhimu. Nyumba maridadi ya kisasa, mahala angeweza kutumia 100,000 anatumia 3 kwa sababu anataka umaridadi, si muhimu kwake. Gharama za ziada hazitaki. Yeye anachokitaka ni akhera, na anasema ameipa nyongo dunia. Sampuli ya watu hawa wapo, si kwamba hawezi kula vizuri, si kwamba hawezi kuwa na nyumba maridadi, si kwamba hawezi kuvaa vizuri, vyote anaviweza, lakini imani yake ni kwamba kuvifanya hivyo ni kuweka mafungamano makubwa na dunia, na jambo hilo halitakiwi. Kinachotakiwa ni kufungamana na akhira. Mafanikio ya kweli na faraja yako peponi. Huu ni mtazamo wanao baadhi ya binadamu, hasa wanadini wakiwemo Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na kweli hupotosha baadhi ya mafuhumu kama vile zuhdi, wakaielewa zuhdi maana yake pia ni hiyo. Historia ya Uislamu imeshuhudia watu sampuli hii na inaendelea kushuhudia. Mtizamo sahihi ni watatu, unaoamini kwamba dunia ni yetu na akhera ni yetu, na kwamba ni makosa kuamini kwamba mafanikio yanahusiana na vitu material tu vya kimaada au vitu vya kiroho tu, ni makosa. Ulimwengu wa kimagharibi umeambatanisha mafanikio na vitu hivyo, na ndiyo maana maendeleo yanapimwa kwa vigezo hivyo pia. Ulimwengu wa Kiislamu una sehemu kubwa bado ya kudanganyana, kwa sababu dhana ya secularism, ilmania au almania, imeingia kwa kasi vile vile katika jamii zetu, kiasi kwamba mtu anaamini kwamba dini ni kuwajibika tu na kupata tabu kwa kipindi fulani kwa ajili ya Mungu, na mara nyingine eneo maalumu, kisha baada ya pale dunia sasa ndio inaweza kukupa faraja na inaweza kukupa mafanikio. Sasa sote tunafahamu kwamba dunia inatakiwa kwa ajili ya kutengeneza akhera, na huu ni utangulizi, sitaki turefushe, lakini tusaidiwe tu na aya mbili katika hilo, mbili tatu, alafu tuweze kwenda mbele. Mungu anatufunza kwamba vile vizuri anayestahiki wa kwanza ni yule anayemwamini, yule ambaye anafanya kwa ajili ya akhira, ndio anayestahiki dunia na kupendeza zaidi kuliko mwingine, kwa sababu amekubali kuwa khalifa wa kweli wa Mungu. Na hili neno khalifa tunahitajia sana kulizungumza huko mbeleni. Kwa hivyo Mungu aliposema qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi, ni nani aliyeharamisha pambo au mapambo ya Mungu aliyoyatoa kwa ajili ya waja wake? Neno ibad linatumika mara nyingi kwa maana ya mja mtiifu kwa Mungu. Kwa mapambo ameyatoa kwa ajili ya hao waja wake. Wat-tayyibati min arrizq, na riziki nzuri nzuri. Riziki nzuri haina maana ya chakula au pesa tu, bali kila kinachofaa kuitwa kuwa ni riziki. Kwa hivyo kumbe riziki nzuri nzuri nzangu mimi na wewe ambao tumekubali kuwa waja wa Mungu. Wat-tayyibati min arrizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm alqiyama, waambie kwamba hizo riziki nzuri nzuri, tayyibati min arrizq, lakini vile vile zina, mapambo ni maalumu kwa wale walioamini, waliomwamini Mwenyezi Mungu. Tabaan watashiriki na wasiomwamini. Na middu haulai wa haulai min atai rabbik, anawapa. Lakini mwenye kustahiki zaidi ni yule anayemsikiliza na kumfuata yule muumba wa riziki na neema zote zile na yale mapambo. Kwa hivyo si nafasi yako wewe kuziweka nyuma hizo riziki. Na tunasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kuna hasana ya duniani inayopatikana katika dunia, si kila ambacho kiko duniani ni sayyi'a, kuna hasana bali ni nyingi. Na katika haya masomo tutakayoyasoma utaona kwamba kile ambacho unaweza ukakiona wewe ni sayyi'a, kuna namna ya kukifanya ni hasana. Mungu akatuambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirata wala tansa nasibaka minad dunya. Itafute kupitia vile alivyokupatia Mungu, kakupatia mali, kakupatia cheo, kakupatia uwezo wa namna yoyote ile, itafute nyumba ya akhira kupitia hivyo. Kuvimiliki si tatizo, kuwa navyo si tatizo, unavitumia vipi katika nini ndio tatizo. Mungu anatufunza namna ya kuvitumia ni kuitafutia akhera. Ndio maana kuna zaka, ndio maana kuna khumsi, ndio maana kuna zile ibadatun maliya. Ibadatun maliya kama vile hija ni badania na malia, kwa maana ya kwamba huwezi ukaitekeleza ibada ile mpaka uwe na mali. Nani atatoa zaka? Nani atatoa khumsi? Nani atatoa sadaka? Ikiwa watu wameipa nyongo dunia kwa maana hiyo. Sasa haya yanafahamika kwetu sote, lakini nimesema ni utangulizi kwa sababu tunachokilenga katika masomo yetu haya kuhusu mafanikio na faraja katika maisha ni kuwa na mtiririko utakaomsaidia kuanzia mzungumzaji na msikilizaji kuweza kubadilika. Sasa hii ina maana kwamba tukizungumza mabadiliko sasa na faraja kwa mtazamo wa Kiislamu, mafanikio ni yale yatakayokufanya usikose dunia na wala usikose akhera. Hiyo ndiyo maana ya mafanikio. Hayapatikani kwa dunia peke yake wala kwa akhera peke yake. Tumefundishwa sisi katika mashule mara nyingi tunasema mawazo ya Abraham Maslow, mahitajio ya msingi ya binadamu, basic needs. Ukiyasoma yote hakuna spiritual needs, mahitajio ya kiroho, ambapo ni jambo la msingi sana katika historia ya binadamu wote. Sasa kumbe basi mtazamo wa Kiislamu kuhusu mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye dunia ni yake na akhera ni yake.
Na akhera inasaidia sana kuishape ile dunia yake, na wala si yule aliyekumbatia kimoja. Akifanikiwa kwa mtazamo wa Kiislamu atapata faraja, yani ataishi maisha ya saada. Kwa hivyo iende mbio dunia, wakati huo huo iende mbio akhera, na ubalance baina ya dunia na akhera. Ukifanikiwa utakuwa umepata faraja katika maisha yako. Sasa kikwazo kikubwa kinachomfanya binadamu asifanikiwe ni nini? Na hapa napenda tusikilizane sana. Kabla ya kujibu swali hili, ni kikwazo gani, obstacle, kinachomzuia mtu asifikie mafanikio na hatimaye apate faraja? Kabla sijajibu swali hili, nauliza swali. Je, uliwahi kutamka neno siwezi mimi? Mimi siwezi bwana. Unalitamka mara ngapi? Katika mazingira gani? Bila shaka unalitamka mara kwa mara. Ulishawahi? Ndio maana nikasema baadhi tutayarudia, lakini tunatafuta mtiririko. Kusema mimi sipendezi bwana, sipendezi, sivutii. Manake unajiview wewe mwenyewe kwamba hupendezi, huvutii. Jamaa hawanipendi. Sasa jamaa kiwandani, jamaa shuleni, chuoni, watu ambao mara kwa mara unakusanyika nao, na hasa unapokuwa kiongozi, hizi hisia zinaweza zikawa zaidi. Umeshawahi kujiuliza na kusema jamaa watanionaje? Jamaa watanionaje hivi? Umeshawahi kusema jamaa hawatonisikiliza mimi bwana, labda wewe. Mimi jamaa hawezi kunisikiliza, lakini ikiwa ni wewe, jamaa wanaweza kwa kusikiliza. Umewahi kutamka hivyo katika maisha yako? Umeshawahi kuambiwa na mtu utaona, utaona bwana, kisha baadaye ulipodadisi ukasikia bwana yule ni mchawi au anapenda mambo ya ushirikina, lakini alipokuambia utaona, na wewe umemwambia nini wewe bwana, huwezi kunifanya kitu, kisha baadaye ukapata taarifa zake zile, jamaa huyu bwana mchawi, jamaa huyu bwana mambo ya kishirikina. Baada ya kupata taarifa zile ulihisi nini? Hali yako ilikuwa ya kawaida au uliingiwa na wasiwasi fulani kwamba ile utaona si ya maskhara? Je, ulishawahi kupewa kazi ukasema hapana, nitaharibu bwana, nitaharibu, naweza kukosea? Zungumza bwana, wewe ndio utazungumza, naweza nikakosea. Umeshawahi kuzungumza au kuhisi hisia hizo? Umeshawahi kusema najaribu, sio nafanya, najaribu. Jaribu. Umewahi kuzungumza lugha ya sampuli hii katika maisha yako? Kusema watu wataonaje bwana, watu watasemaje bwana? Lugha hii umewahi kuizungumza au kuambiwa pengine na jamaa au familia? Huu ni upande wa wale mambo ya mafanikio ya kimaada. Lakini kwa upande wetu, kwa sababu mafanikio lazima yaende na vitu viwili hivi. Umewahi kusema siwezi kuwa mcha Mungu kama fulani, Masha Allah, mimi siwezi. Umewahi kusema namna hiyo? Umewahi kusema kwa mfano, mimi bwana nina hasira sana, mimi bwana nina hasira sana, siwezi kuvumilia, na lugha zinazofanana na hii. Umeshawahi kusema mimi asubuhi siwezi kuamka mapema nikaswali, napitiwa bwana, siwezi bwana. Umewahi kusema kwamba mimi siwezi kuhifadhi Qur'ani, au kuhisi tu kwamba hapo ulipofikia na umri wako na kutoroka kwako madrasa huwezi tena ukahifadhi Qur'ani na ukajua kanuni zile za visomo vya Qur'ani. Kwa nini nimeuliza maswali haya? Nimeuliza maswali haya kwa sababu yanahusiana na kitu kinachoitwa athiqatu bin nafsi, self confidence, mtu kujiamini.
Yanahusiana na fikra za binadamu. Na hapa nitasema jambo moja ambalo nimelisema mara nyingi, lakini tumesema tumechukua muundo wa kidarasa sasa tutakwenda kwa mtiririko na lengo ni kusomeshana, na ndio maana tutaulizana maswali mengi. Mtaalamu mmoja wa kisaikolojia anasema, raqib afkarak fa innaha tasna'u kalimatin, yachunguze sana mawazo na fikra zako kwa sababu hutengeneza maneno. Waraqib kalimatik, na yachunguze sana maneno yako. Kwa nini? Fa innaha tasna'u af'alak, maneno yako ndiyo yanayotengeneza vitendo vyako. Raqib af'alak, yachunguze sana matendo yako. Fa innaha tasna'u adat, vitendo vikikithirishwa vinatengeneza ada, yani mazoea. Na mazoea ni utumwa, kama wanavyosema Waswahili. Utumwa kwa maana kujiondosha katika mazoea kunahitajia shughuli. Lakini raqib adatik, yachunguze sana mazoea yako. Fa innaha tasna'u shakhsiyatak, ndio yanayotengeneza shakhsia yako, haiba, personality yako, muonekano wako kwa watu. Kisha raqib shakhsiyatak, yachunguze sana, chunguza sana shakhsia yako, haiba yako, personality yako. Fa innaha tasna'u masiraka, ndiyo inayotengeneza mustakbali wako, future yako. Kwa lugha nyingine, wewe ni product ya vile unavyofikiria, ni product ya mawazo yako, kuanzia unavyovaa, unavyozungumza na watu, inategemea namna gani unajiona na namna gani unawaona watu. Tulizungumza siku ya hili takwimu. Wataalamu wa kisaikolojia wanasema binadamu anapitikiwa kwa siku moja, kila binadamu anapitikiwa na wastani wa fikra au mawazo kiasi 60,000. 60,000 wastani. Kusema wastani inaeleweka, si lazima kila mtu hivyo, lakini tukigawanya kwa binadamu kwa ujumla tunapata wastani wa fikra na mawazo 60,000 kwa mtu mmoja. Mawazo haya ni kwamba jamaa wale wananisema mimi siwezi au ninaweza, hali yangu hii ni kwa sababu ya watu, kwa sababu ya fulani, kwa jamii fulani, kwa sababu ya tuseme nje ya wewe. Na hilo ndio tatizo, yani sababu ambazo tunasema ni nje ya wewe. Mawazo haya yamewahi kupitikia. Sasa tatizo si haya mawazo na fikra, tatizo ni kwamba 80% ni mawazo mimi nayaita duni, mawazo hasi, negative thinking au thoughts, kufikiria fikra hasi au kuwa na mawazo hasi, 80%. Hili ndilo linalomaliza binadamu, ndilo linalomfanya asipige hatua kuelekea mafanikio. Akiweza kubadilisha fikra na mawazo yake, atabadilisha vingine vyote. Ndio maana tunasema hata ile saada, happiness, iko katika mind ya binadamu, sio nje. Faraja ya binadamu iko ndani, katika akili na mawazo yake, haiko nje, haiko kwenye gari, haiko kwenye mke, haiko kwenye nyumba, kwenye barabara nzuri, kwenye magorofa, kwenye cheo. Faraja haiko nje, iko kichwani. Na hili ndilo ambalo tutataka kulielewa. Walemavu wangapi unawajua, umewahi kuwasikia? Bahati nzuri hatuna haja ya kwenda nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya habari vimetuonyesha mlemavu wa macho anayeshona, anashona suruali na hakosei vipimo, na wateja wakiulizwa wanasema masha Allah, mimi fundi wangu ni huyo huyo tu, siendi kwa mwingine. Lakini hawezi kuona.
Kuna walemavu wangapi wa miguu na mikono? Jana alionyeshwa mmoja katika chombo cha habari kimoja, kipindi kirefu sana. Bahati nzuri ni Muislamu na anaswali, hana miguu kuanzia baada ya makalio na hana mikono, lakini ni mchoraji mzuri wa nyumba na imamu wa msikiti wake kamkabidhi kazi ya kuchora msikiti mwingine unahitaji kujengwa. Mifano hii duniani ni mingi mingi ya ajabu. Sasa mlemavu ni nani? Mlemavu si yule aliyokosa viungo, bali aliyekuwa na mawazo hasi duni ya kwamba hawezi. Kwa hivyo ulemavu kumbe ni kwenye fikra na akili ya binadamu na wala si katika viungo. Kwa hivyo tuna walemavu wengi wanatembea na wanaishi na wengine, lakini ni walemavu, lakini hawaitwi walemavu kwa sababu dhana ya ulemavu tumeitizama katika viungo, kumbe yenyewe iko katika akili na namna ya kufikiria. Vile unavyofikiria kwamba huwezi, huo ndio ulemavu wenyewe, na wala si uwezo wa kutenda au kutotenda. Na mlemavu atakayeamua kuomba, huyu ni yule ambaye ameamini kwamba hawezi, kwa sababu hiyo, kwa hivyo hafanyi kingine. Hili ni tatizo. Kwa hiyo tatizo kubwa la kwanza ni fikra zako. Hizi fikra zikiwa hasi zinakufanya wewe, zinakuathiri. Sasa hapa ndipo tulipotoa mfano, nitaukumbusha kidogo kwa wale ambao hawakuwepo, kisa cha yule bwana aliyekufa ndani ya friji kubwa, kafungiwa na mwenzake kwa bahati mbaya katika nchi ya Misri. Kiwanda kinahusika na masala ya kusupply matunda na mboga mboga, wanahifadhi. Na kisa hiki kinanukuliwa na wataalamu wa kisaikolojia zaidi ya mmoja nilivyofuatilia. Wengine wanasema kwamba kwanza friji lenyewe lilikuwa bovu, lilo kubwa. Alipofungiwa na mwenzake akagonga sana, mwenzake hakuweza kusikia, kila akisukuma kwa ndani akashindwa. Ndipo alipoanza kuandika yeye, mimi niko ndani ya hili friji, mmenifungia, nimegonga sana, nimewaita hamnisikii, kwa hivyo mimi nimeshindwa kutoka na sasa nakufa, nakufa kwa baridi. Baridi nishaanza kuisikia, baadhi ya viungo vyangu vimeshaanza kupoa, mimi jamani nakufa kwa baridi. Kisha akaandika wasia kwa familia yake, na kweli walimkuta amekufa. Lakini friji lenyewe lilikuwa bovu, au wengine wanasema halikuwa connected na umeme. Kwa hivyo kilichomuua ni baridi, lakini hakufa kwa baridi, bali alikufa kwa mawazo ya kwamba friji lina tabia ya kuwa na baridi na mimi sitosalimika. Yale mawazo ndiyo yalomuua. Ndio maana nikasema sasa hivi kuna wataalamu, kwanza mfano usikuwahi kuitoa, wataalamu ambao wanaweza sasa kumfanya mtu wakamsimulia kama ni mtoto, wakamsimulia habari nzuri zinazomfanya apate faraja fulani na akaweza kutolewa jino bila kuhisi, yani bila ganzi yoyote ile, kwa sababu fikra zake zinahama zote, anaishi ulimwengu mwingine, kiasi kwamba yule anayemsimulia pale na yeye kafunga macho anasikiliza, anaweza kutolewa jino. Hii ni kuashiria fikra, kama tutakavyoona mbeleni huko katika darasa zijazo, kuna kitu kinachoitwa energy, ataqa. Fikra si mujarrad wa fikra, zinatuma taqa, kuwa, nguvu fulani. Ile nguvu ndiyo inayoleta athari kwa mtu. Suala la energy tu linahitajia darasa kamili kama tutakavyoona, na ndipo tutakapoona yale tuliyozungumza mwezi wa Ramadhani kuhusu bismillahi. Ni maneno, na maneno yana energy ambayo inaathiri kwa utafiti wa saikolojia, lakini na vile tunavyozungumza mara kwa mara kuhusu taathiru albasmala, athari za kutamka maneno fulani.
Sasa wenzetu wasiokuwa wa imani tofauti na sisi wamezoea kusema maneno yanaumba. Katika lugha yao hii kuna maana, si lugha tu ya kutupa. Sasa fikra ndiyo tatizo. Tulitoa mfano wa mifano iliyotolewa mingi. Mtu kakatwa mguu, kisha hukaa mara nyingine akahisi kwamba kidole gumba kinamuasha, lakini mguu ulikatwa hana, na hunyoosha mkono kwamba akune, kisha hurealize kwamba mimi bwana sina mguu. Lakini kilichomfanya ajenge hisia za kwamba anawashwa na kidole ni fikra na mawazo. Yale mawazo kweli akamfanya asikie hivyo. Ikiwa utakwenda kwa daktari akakwambia bwana, wewe una tatizo la figo, lakini huna tatizo la figo, imma makusudi au kakosea, mwambie una tatizo la figo tena liko katika hali mbaya. Swali, wiki yako nzima itakuwaje tangu upewe taarifa ile? Baada ya wiki akikutana na wewe akikuuliza kwamba unasikiaje katika figo, utasemaje? Mara nyingi ni kwamba nasikia sikia kwa mbali kidogo, kwa sababu utakuwa unafuatilia na mawazo yako yote yatakuwa yamekusanywa, ile taka itaelekezwa katika figo, na kweli unaweza ukaugua figo. Mtu, Mungu atuepushe, anapoishi na maradhi haya yaitwao kwamba ni maradhi ya kisasa, kisha yeye hajui anaishi maisha ya namna gani, na siku zile atakapoambiwa na daktari una maradhi haya, hali yake itakuwaje? Anapokohoa anakichukulia vipi kikohozi? Japo ni cha kawaida tu. Anapoamka siku moja akasikia homa kidogo, anaitafsiri vipi? Uwezekano wa huyu kufa mapema akiendelea hivyo ni mkubwa. Kitakachomuua si yale maradhi, yale maradhi yatasaidia kifo chake, lakini kitakachomuua ni mawazo ya kwamba mimi nakufa na nitakufa katika hali dhalili au mbaya, jamii itaniona vipi? Kile ndicho kitakachomuua mapema na wala si yale maradhi. Nataka tuelewe kwamba fikra zina nafasi kubwa sana katika kujenga mafanikio au kujenga hali ya binadamu kutokufanikiwa. Kwa kuwa tumejiwekea muda wa nusu saa, nitapenda niweke nukta katika mazungumzo yetu hapa tulipofikia. Kesho Mungu akitupa uzima insha Allah, tutaanzia hapo, tuendelee na mtiririko huu ili kuweza kuleta mabadiliko. Nakumbusha, tumesoma aya mbili mwanzoni. Aya ya kwanza katika surati Ar-Ra'd aya ya 11 inayosema Mwenyezi Mungu habadilishi mambo ya watu mpaka wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Aya ya pili ya 53 katika surati Al-Anfal inasema hivyo ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kubadilisha neema yoyote aliyowapa watu mpaka watu wale wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Kisha tukasoma mwanzoni na hadithi ya Imam Ali inayosema yatiru almar'u bihimmatihi, binadamu mtu yoyote yule anaweza kupaa kwa malengo yake, kwa kile anachokitaka, kama yatiru tairu bijanahihi, kama ambavyo ndege anapaa kwa mbawa zake mbili. Nasalullaha alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟